Bwana Yesu asifiwe. Huyu uchawi unatembea kwenye mikono yake. Mikono wa Mungu amempa ya kushika. Sasa mikono imechukuliwa siku nyingi sana. Kwa hiyo sasa hatakiwi kushika, hatakiwi kupata. Kwa hiyo ule uchawi hata kama kuna magari mfano hayatakuja. Sasa tunamaliza, au sio? Mwisho wenu umefika. Mkisha lete mafuta. Ukishika inapigwa, au sio? Hata kuna mikono ya watu shida tu. Hiyo tutafanya Ijumaa. Oh, mafuta haya ni upako wa nabii, ni moto. Fungua mkono wake aguse hapa. Weka hapa. Mmeshindwa. Lazima tuwanyang'anye. Lainisha kidogo na mafuta hapa. Ngoja moto ipite kwanza hapa. Unaona? Ngoja na hapa kidogo. Unaona? Unapisha ananyoosha. Si unaona? Haya. Tondoka, ondoka. Kwisha. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa jioni njema leo. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Uendelee kututawala. Hatutaki kutawaliwa na mashetani, hatutaki kutawaliwa na mapepo, hatutaki kutawaliwa na vifungo vyovyote, hatutaki kutawaliwa na kiti chochote cha enzi cha adui katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, kiti chako cha enzi tukakitazame, kiti chako cha enzi tukakione, na ukaonekane katika maisha ya watoto wako, asiwepo akitawaliwa tena, ukawafute machozi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Yesu atawale, si ndio? Wengine waliachia majini, wengine waliachia mizimu, wengine waliachia wanadamu. Nachokuambia, Yesu akikutawala hakuna kitu kitakutikisa katika dunia hii. Lakini asiwe Yesu jina, nataka Yesu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Au niulize, yuko mtu anapenda matatizo hapa? Lakini jiangalie, yapi yanayokutawala? Yapi yanayokutawala? Tena huyataki, au sio? Basi kuna shida. Lakini jioni ya leo liko jambo jema juu yako. Haleluya. Tutakwenda kujifunza kuhusu kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha enzi cha mbinguni. Lakini pia tutajifunza kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha nyingine tutajifunza kuwa chini ya utawala wa Mungu. Au kwa lugha nyingine tena, kwa kutafsiri kwa wale wasioelewa, kuwa chini ya utawala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umeshasikia labda watu wanagombania kiti fulani, si ndio? Labda cha ubunge, labda cha urais, au cha kifalme, au cha uspika. Anapopata anapewa kile kiti, anakaa, si ndio? Si umeshawahi kuona viti vya waheshimiwa, si ndio? Mpaka anakaa pale kwamba kile ni kiti chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka tujifunze, haleluya, Kuna watu wanakaa kwenye viti ambavyo si vya kwao, na wewe unakuta una struggle, unateseka kwa sababu kuna mtu amekaa kwenye kiti chako Mwenyezi Mungu alichokupangia ukae hapa duniani. Simaanishi hicho unachokalia, na maanisha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekiel. Taanza Ezekiel 4 mstari wa 4 mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Ezekiel 11, nianze Ufunuo kwanza 4 mstari wa 4 mpaka wa 11. Najaribu kuangalia namna gani watu wataelewa kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunuo 4 mstari wa kuanzia ule mstari wa 4 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu yao vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka. Mbele ya kile kiti cha enzi ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilahuri, na katikati ya kile kiti cha enzi na upande zote za kile kiti walikuwapo wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi ya utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea habari kwanza, viti vya enzi vilianzia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wale wazee 24 walioshinda wamefika mbinguni, walipewa kila mmoja kiti chake cha enzi cha heshima. Sasa kiti kina heshima zake, kiti kina uweza wake, kiti kina baraka zake. Kiti cha mtu hakifanani na yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wazee 24 kuna taji walilipwa mbinguni. Kila mtu kiti chake kina maana yake. Ndio maana hata kiti cha Mungu hakifanani na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona wale wote pamoja na kwamba amewapa viti, wanasujudu mbele zake wakisema unastahili, unastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na wewe mwana wa Mungu hapa duniani, Mungu alipokuleta kuna kiti alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba baraka ziseme unastahili kututawala, unastahili kufanya hili, lakini vikaibiwa. Tunaelewana watoto wa Mungu? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunajua shetani alitoka mbinguni. Nilimuuliza Mungu siku moja miaka ya nyuma, lakini na wakati nilikuwa nikifikiri kumuuliza naogopa. Maana tuliambiwa kwamba shetani alifukuzwa mbinguni kwa sababu alitaka kumpindua nani? Mungu, si ndio? Lakini mimi Mungu mwenyewe aliniambia hivi, sikiliza. Nilimwambiaga shetani kaa kwenye kiti changu. Nikampima, sikiliza. Alafu akamwambia toka, akakataa. Ndio akamtupa huko. Unasikia?
Unajua, si alikuwa anamjua? Tazama, amemuumba mwenyewe, si ndio? Akamweka, hebu kaa kwenye kiti changu hapo kidogo Lucifer, yaani malaika wa sifa, hebu kaa hapo kidogo Lucifer. Akakaa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa kukaa akajiona yeye Mungu, akataka kumpindua Mungu, akapinduliwa yeye, akatupwa huko duniani. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu, eh? Kwa hiyo ukuu wa shetani na kiti chake cha enzi alizokuwa na heshima kule mbinguni zikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee kusoma kidogo. Nitasoma Ufunuo 5:9-14. Sikiliza. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha ya kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Sikiliza habari ya kiti cha enzi. Na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu mbinguni ya nchi na chini ya nchi juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea sasa habari ya Yesu baada ya kushinda yote. Haleluya! Akapewa kiti kule mbinguni, yani mamlaka, heshima. Bwana Yesu kina nguvu fulani mpaka viumbe vyote vinasema unastahili. Unafanyaje? Mbinguni wanasema unastahili, malaika wanasema unastahili, wazee 24 wenye viti waliopewa viti vyao na wenyewe heshima zao mbinguni wanaanguka mbele ya Bwana Yesu. Unastahili. Unajifunza hapo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiti chako kikichukuliwa hauheshimiwi. Lakini jioni leo kwa habari njema, nitawafuata, nitawanyang'anya vyote. Ndio maana watu wanaishi maisha kunyanyasika, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja tuendelee tena. Some Ezekieli 1:26-27. Ezekieli 1:26 mpaka mstari wa 27. Anasema hivi: na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona ya kwamba ni rangi ya kaharabu kama kuonekana kwa moto ndani ya pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona ya kwamba kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote. Ninaongea habari ya kiti. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipofukuzwa mbinguni alishuka huku na utawala wake hapa duniani. Mnanielewa? Akatawala wanadamu sana. Ndio maana hata baba yetu Adam na Eva pale bustani waliambiwa milikini kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa njia ya uongo akamrubuni Eva kula lile tunda la katikati ambalo leo hii kanisa baadhi pasipo kuona hofu ya kusema uongo wanasema walizini. Huku ni kumkosea Mwenyezi Mungu adabu kabisa na wazazi wetu, kwa sababu waliambiwa wakazae waijaze, na hicho kitu hakiitwi mti, au sio? Tusidanganywe tena. Umesikia? Wakala tunda lile la mti wa uzima. Baada ya hapo utukufu wa Mungu na Adam na Eva kutawala mema ukaondoka. Wakaanza sasa kujifungua kwa shida. Jasho linakutoka mwanaume kama sasa hivi bila kufanya kazi, hamna kitu kitumboni. Uongo eh? Tunaelewana? Tunakubaliana kwamba Mungu alisema wakajaze dunia, si ndio? Kwa hiyo ni watu hawazaliani, kwa hiyo ni dhambi eh? Tukadanganywa eh? Basi hata hiyo injili pia imetudanganya, hatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watoto wa Mungu. Sasa basi, shetani alipokuja huku akaweka enzi zake, lakini akashtupwa kuzimu. Huku kuzimu kuna serikali, kuna vyeo, kuna level za kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Hizi level zake ni kumshughulikia mwanadamu kama wewe. Lakini kumbuka, na mbinguni pia kuna wazee 24. Kuna maserafi makarubi, na wao wana viti vyao walivyopewa na Mungu, yani mamlaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani yeye akaweka vile vile. Sasa hapa duniani sisi wanadamu ndo tunafanywa mpira. Tunafanya nini? Mungu anavuta, shetani anavuta. Haleluya. Sijui umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana chochote, wewe ni tajiri kuliko yeye. Lakini shetani huku chini ni tajiri, ana vitu vingi ambavyo ameibia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana imefika mahali kanisa halina nguvu asilimia kubwa, kwa sababu watu hawaoni majibu, wanaona waganga ndio wana nguvu. Na kuambia katika madhabahu hii, waganga hawana nguvu, wachawi hawana nguvu, shetani hana nguvu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Sasa wanakuwaga na viti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu akienda kwa mganga, si amenyenyekea mganga kwenye kiti cha shetani? Amekuwa Freemason, ameenda huko chini, si amenyenyekea? Bwana Yesu asifiwe. Habari yao mbaya kuanzia leo natangaza katika dunia nzima, viti vyote vitaporomoka, kwa sababu inawezekana unatakiwa uwe mkulima, uwe mkulima mkubwa sana. Kuna mtu anatumia kiti chako wewe cha ufalme, yani ufalme wako wewe ni mkulima, utafanikiwa, ni mfanyabiashara utafanikiwa, au ni mhubiri, wewe umepewa kiti chako kwa ajili ya kufanya kazi yako Mungu na heshima kwenda mbele, wameiba, wanatumia wachawi na wanyang'anya pia. Sema amen. Utajuaje mimi naomba? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utafika kwenye maombi unasema kiti changu nilichopewa kutawala. Sasa unabaki kusema natawala. Unatawala bila kiti. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona kwenye ikulu mbalimbali kiti cha rais hichi, si ndio? Labda cha Marekani, labda cha Oman, cha Dubai kule, si ndio? Kiti cha mfalme, si ndio? Wewe unakaaga eh? Anapokaa pale kina heshima yake, si ndio? Eh? Kuna wengine wana viti vile vya kupigiwa kura vya muda mchache. Si mnajua? Mimi nasema siongea habari hizo, naongea kiti kwa ajili ya maisha ya baraka zako, kwa ajili ya kutawala hapa duniani alivyokupa Mwenyezi Mungu. Nani anakaa? Kuna kiti kwenye ndoa, kuna kiti kazini kwako. Kama mtu pia amekaa kwenye nafasi ya kiti chako, wewe utamuona kazini, wewe uone, uonekane uendi. Yeye ananyanyuliwa, yeye anapata promotion, wewe unakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia napenda kuzungumza. Umeshawahi kuona mwanadamu anaitwa kiti cha majini, si ndio? Anasema mimi ni kiti, nipeni machungwa, sijui nipeni ng'ombe, nichomeni udi. Mtu huyo tayari kwamba ndani yake ni majini na mapepo yamefanya kwamba ni kumtawala, yanakaa juu yake kuharibu wanadamu. Umesikia? Yatamtesa huyo mtu sana, yatamtawala sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma Biblia, Yesu alipokuwa akitoa mapepo kwa yule mtu Mgerasi, Bwana Yesu na wengineo, ni kwamba walikuwa wameweka viti vyao kumtawala, lakini Yesu alibomoa akaweka ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa watoto wa Mungu? Sasa ukiwa katika kiti ambacho yani umekaa na Mungu, Bwana Yesu, hata madhabahu ina kiti chake cha enzi cha mbinguni, lakini viko pia madhabahu zina viti vya enzi ya shetani. Kwa hiyo inapokuwa hivyo, hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi amejiita, amejipaka mafuta, ni mchawi, ina maana nyie wote mmetawaliwa na enzi ya shetani katika ulimwengu wa roho. Hamjui, lazima mwelezwe. Haleluya. Mtabaki kuteseka kwa jina la Yesu. Inakuwaje? Inakuwaje? Mnaona wahubiri wao wanakuwa matajiri, wana pesa, wana nini, mnasema Mungu hapana, wamewatawala nyie, nyota zenu, baraka zenu, wanaiba, wanapeleka kule. Hautanyang'anya wewe, unaingia kwenye nyumba, vitu vinaondoka, vinakata, unasema nini? Ni Bwana na hakuna, unapumbazwa. Na kuambia kiti chako vitatoka ti. Kama ni magari yanatembea Tanoku leo wataachia ya mama. Umesikia? Unaweza ukawa unatakiwa kuwa mtawala, una shule, tawala, una makampuni, unafungua makampuni, unabaki na karatasi tu, una leseni za biashara, makaratasi tu. Kiti chako nani anakaa? Ni jini, ni pepo, ni mzimu, ni mjomba, nateketeza tu. Nguvu ya kiti Mungu alichokupa nataka. Hata kama utaki, nitaomba kiti. Na wewe usitamani nafasi ya mtu, utakuwa mchawi. Kwanza yamkini ya kwako ndio nzuri kuliko hata unayotamani. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe hiki unaweza kutumia. Mimi siwezi kutamani kiti cha Yesu. Alipigwa, alitobolewa, wewe unaweza. Mpaka sana kata roho. Ufalme wa kiti cha enzi wa shetani ukaachiwa sasa, ukasimama. Ulikuwa ndani ya Masadukayo na madhabahuni wanahubiri, wanasema asulubiwe, asulubiwe. Yesu hakutishika na viti vya enzi vya shetani, alisimama mbinguni wakimwangalia kama wewe vile wanavyokuangalia. Huyu atatusaliti, huyu ataenda mbele, huyu atarudi nyuma, huyu anatupenda, huyu anatupenda. Haleluya! Kama mimi ninapohubiri mbingu inaangalia, anasema nini? Wanafurahi. Usione maneno napigiwa, huyu hivi ndio kusulubiwa, hainigusi ng'o, wataisoma namba. Napita katikati yao. Kama ni kwenye enzi yao leo, napita na upanga katika jina la Yesu. Ni wachawi wa Tunduru, napita katikati yao. Ni wa Singida, napita katikati wao. Ni wa Mbulu, napita. Kagera napita. Kona zote napita. Naona tayari wanaanza kuachia vitu. Unaweza kukuta wengine na vingine watu wamekufa na vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Nguvu za giza. Hizi nguvu za kikiti. Unaweza kukuta mtu amevaa mapete, si ndio? Kuna wengine wanavaa urembo, lakini wengine sasa, yani ndio kiti hicho. Unaweza kukuta kiti chako amevaa, alafu ndo rafiki yako kabisa. Huendi, anakugandaganda kila siku, anakupa kupa na soda na kupumbaza. Unasema rafiki yangu, kumbe ni kiti chako. Na mvua, sema amen. Anaweza kawa pia ni mtoto wako, akakaa kwenye kiti chako, yeye anafanikiwa, anatumia kila kitu, hata mama yako, hata mzazi wako. Unasema ni nini hii? Watu wengi wanapata vyeo si haki yao, ndio maana wanaburunda. Na wahubiri wengi si viti vyao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishangae upumbavu akifanya fanya, wengi ni wachawi. Leo ni leo. Biblia inasema ukifanya hivi vitu vinakwenda, ukifanya hivi vinakwenda. Haviendi kwa nini? Kitu gani kiko kwako? Sivyo kavitupe. Ninaongea habari ya kiroho. Umesikia? Sawa rafiki zangu. Kiti. Unaweza ukatolewa sadaka na lakini viti viliibiwe, unafanyia mambo mengi sana ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenye ujenzi wako wakaweka viti vyao, wanajenga manyumba. Wewe unakaa tu ujengaji, hata kulima hulimagi. Inawezekana ni mwimbaji, yani kiti chako wamekaliaga, wewe ufiki. Unasema nabaki natoka tu, nitatoka tu, nafanya. Hakuna. Mimi nakwambia wewe Tulia tu kama kiti chako imekaa hivi, hata kama umevaa jinsi limetoboka unapita mbele katikati yao. Haleluya. Wewe unafikiri watu wengi au maarufu wakoje? Wamekaa kwenye viti vya watu. Wachache sana wako na Mungu. Umenielewa? Sasa naenda kuharibu katika ulimwengu wa roho. Unajua hii dunia, nikisema dunia yote ni kama hapa na hapa. Hapa na uwezo upo, nguvu iko, mamlaka yapo. Unaweza ukaweka viti vya enzi mwenyewe na uving'oe. Hii kuweka madawa sio kwenye shamba, madawa kwenye tumbo, malimbwata, yote hayo ni maviti ya enzi ya kiaina umeweka. Mume wangu naweka kanyama na kadagaa, we umemwekea viti gani vya enzi hivyo? Yuko mwingine hapa umemwekea na amewekea mboga inaitwaje matembele. Wacha. Ukimkosa huko tena mpumbaza ataona matembele si kitu. Wao wanaume wa siku hizi ukiona umepikwa vizuri, ataona na kitu basi nimwekee matembele atadharau. Wewe mnajifanya .com. Mnajua kubuni mbinu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiti chako cha enzi cha utajiri wako, kiti chako cha enzi cha pesa zako, kiti chako cha enzi cha kumsogelea Mungu, kusogea kiko wapi? Wewe una kiti cha majini, Mungu nakusogelea, haiwezekani, haiwezekani. Ufalme wa Mungu haushirikiani na shetani, lazima upinduliwe, upinduliwe. Haleluya. Alafu Mungu akiwa na wewe, yamkini umeshaokoka umesimama, lakini bado viti vya enzi hujatoa. Sasa na haya maombi, haiwezekani mtumishi akwambie ninavunja viti vya enzi ya shetani wakati anavyo. Kinyume chake ndiye anawajengea mpaka mkome. Huwezi kuwa unavunja viti vya enzi ya shetani unasema wa elfu elfu njooni hapa. Yeye mwenyewe ana kiti cha enzi cha shetani. Hiyo ni utawala, unamtawala kunyang'anya watu pesa. Utawala wa kuchukua pesa za watu. Mungu anawasaidia wangapi? Nyie mtaponywa, leteni 100,000. Haleluya. Rika bo. Ana kiti cha enzi cha majini huyu. Sasa ikija injili ya kweli isiyoua, watu hawataki. Wanataka injili ya kuua. Unajua unaweza ukahubiriwa injili wa 1000, batizwa kama kwa kikombe, batizwa kwenye kisima, batizwa kama yule kwa jina mchungaji anaitwa Mungu. Hizi ndio injili za kuua. Unaposikiliza kwenye ulimwengu wa roho umeuliwa. Sasa mwanadamu utamuona anahubiri kama mjinga. Yale ni maagano na asili ya mapokeo ya wanadamu yanakwenda kwenda na kwenda. Baadaye unapoyapokea unazidi kuuawa, kuuawa, wanaiba vitu vyako. Na mkila labda ulikuwa mbunge, uwe speaker, uwe tajiri fulani kwenye nchi fulani, uwe na mabenki, wanachukua, wanachukua. Unashangaa mtu tu amenyanyuka ameenda kwa mganga. Hey, imekuwaje yule mganga anasaidia sana, kumbe ni kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wananielewa? Mnanielewa kweli? Utajiri wako Mungu amekupa, hao kaanza kuona yule anafiti sana kwenye pesa yule. Unatupiwa pepo, unajiconnect. Unajua hata kanisani unaweza kati kanisani unajenga, unasema unafanya kazi ya Mungu, kumbe unajiconnect kwa shetani katika eneo la uchumi. Wanachukua chote, wanakuwekea kiti cha umasikini. Na ili ujue kiti cha umasikini ndivyo ilivyo. Sitaki kusikia nione mtu anasema napita. Unapita nini hapa? Kama ni uchumi, pita katikati yao katika jina la Yesu. Au sio? Lazima nikufundishe kama watoto mmekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Marufuku kusema napita ise. Nafanyaje? Unaweza kuwa kwenye kiti cha dhambi, unaweza kuwa kwenye kiti cha jehanamu. Unakaa hapa lakini wewe unapenda mambo ya kijehanamu tu. Rudi kwenye kiti chako cha utakatifu. Biblia inasema utakalishwa na watakatifu. Wewe unafikiri utasimama hivi? Utakaa meza moja. Unasema ninawakalisha na watakatifu na wafalme, si ndio? Hapa duniani, yani wafalme, watu wenye mafanikio, watu wenye baraka, na wewe zipo kwako, lakini unakalia kigoda. Kigoda pia ni kiti, si ndio? Kwa nini unafikiri ukienda kwa mganga na kuambia kaa kwenye kiti? Nani ameshaambiwa hivyo? Mnajificha nini jamani?
Oya, nyoosha basi huko, Bwana avifungue sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mganga anakwambiaje? Kaa kwenye nimekupa siri. Sasa kaa kwenye kigoda. Si umekaa hivi? Umekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Inakuomba piu ya kwako. Itafanyaje? Ukinyanyuka umeacha ya kwako hapo, umeondoka na ex. Lakini leo nitawafungua. Unajua, msipende kuona aibu. Atakuja mwenye hela anapewa sasa cha kwako. Anafanyaje? Wewe umeanza kuombaomba, nisamee, nisaidie, nisaidie bana. Nikifanikiwa nitakuja. Kweli? Haya, atakwambia utafanikiwa tu. Jinga huyu. Si nimeshaona kwenye mazingaombwe akizungumza, wana matisho matisho kweli. Ile wanazungumza hivi, sijui inatoka hela kwenye manani. Unaona anapokuwa fix fix. Sijui wanaongeaga na nyinyi hivyo Inakuja. Mnasemaje huko? Tururu, muongo mtupu huyo. Na wanasema ilizi inapumua. Kumbe amechukua chura ameweka kwenye kitambaa anafanya shu, shu, shu. Yupo mwanangu mmoja alikwendaga huko zamani. Ni chura amesema inafanya hiyo, inafungua kitambaa. Kiti cha mkali kweli huyu. Hilizi yake inahema, inahema wapi? Akwambia nani? Chura anabanwa mdomo asije akafanya brrr, brrr. Chura analiaje? Wanatesa tesa mpaka viumbe vya Mungu. Rrr, rrr. Amebanwa hapa atanyanyua hata mdomo. Unapogusa hapa unaona kitu. Asa inahema. Ui, inasemaje? Kiti vya enzi unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Viti vya enzi. Viti vya nini? Sijui mnanielewa. Kuna vya mashangazi, kuna vya ukoo, kuna vya makabila, kuna vya mataifa. Wanasema haendi popote bila kutuona sisi, si ndio? Sisi wakongwe. Hata mimi nilipoanza kuhubiri niliambiwa hivi, wako wenye Mungu, wengine wana Mungu. Huyu bwana mdogo lazima aje kutuona wazee sisi. Mimi najua wazee wako mbinguni wenye viti vya enzi 24. Umesikia? Lakini eti nije nikunyenyekee mimi nikupe pesa ndio mje kanisani, makanisani yenu mje kwenye mikutano ya Injili. Si wapi hata buku. Ala. Kama ni wa Bwana atawaleta mwenyewe. Nasimama. Wewe unaonaga mikutano mengi wewe? Hata wakija wazungu hapo wanaambiwa leteni milioni ya 80, umesikia? Ndio wanagaiana gaiana mapasta. Twendeni mwende kuna semina vitumbo tumbo hivyo. I'm sorry. Tawaambia kweli. Ulikuwa unashangaa kuna mambo eti. Hii mambo hii kanisa hii imekuwa siku hizi asilimia wizi wizi mtupu. Yaani mpaka injili inawekewa mipaka. Mnataka watu waje wengi, haya. Mnatupa shilingi ngapi? Kuna nchi moja ya Afrika Mashariki hapa hapa. Sasa umesikia? Watu wakienda huko lazima wapelekee wale wahubiri wa kule, alafu wanatembea na gari wanamwaga pesa watu waokote, wafanyaje? Ndio mnakwenda. Sasa zile pesa unavyookota, nyota imekwenda, maisha yako yamekwenda, wale ni wachawi. Wanaishia na wachungaji wanasema tena mfumuke mnaoelewa watumishi. Hao watu hawafai wanaoleta pesa, ndio watu wagagai waende kanisani. Wanawachukua nyota, wanawaibia, wanaenda kupata furu, wakija wanaondoka na nyota magunia. Imebaki. Umeelewa? Nikasema mimi sifanyi upumbavu huo. Sema na pia unafanya upumbavu huo. Kama pesa ninazo nimepewa na Mungu. Sawa sawa. Lakini si za kufanya upumbavu namna hiyo. Unajua wachawi hawa. Na Na wewe pesa umepewa ni zako, usifanye vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo watoto wa Mungu, leo haitawezekana. Ninakwenda kuvunja vunja kila ufalme. Yesu alipokuja aliingia kuzimu, alivunja ufalme na mamlaka. Sasa kusikia ufalme mpaka kiti chake kavunja vunja, hana nguvu, akashinda. Mungu akamnyanyua juu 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 zaidi, si ndio? Sasa na wewe ushinde, viti vyote vivunjwe. Unajua hata ukikaa na irizi una kiti cha enzi wewe, cha shetani. Mwingine ana mjusi, mwingine kinyesi. Mnakauka, mnajifanya mjui. Wengine wana viti vya enzi kwenye mwili mpaka kwenye damu. Mmechanjwa utafikiri mbuzi inachunwa chunwa buchani. Hebu katwa tu hivi. Yaani anakuwa mwaminifu. Kiti cha enzi hicho. Mpaka vinawekwa sehemu nyingine vya kuchunguliwa. Na nyamaza nini? Nataka nihubiri kama unavyotaka nisiseme. Si bora upone. Viti vya enzi. Wewe ukiona mtu anaenda kuchanjwa, ameenda kuwekewa viti. Amewekwa nini? Tena sasa inakuwa shida, watu wanawekewa mpaka sehemu zisizofaa. Si uende kwa daktari hospitalini wa kibinadamu. Anatafuta nini huko? Mpaka kwenye kikwapa nyanyua kinawekwa si ndio? Eti watu wasione. Kwenye sikio hapa nyuma, kiti cha enzi kisikie mashetani. Sasa sikia sauti ya Mungu wewe. Tunaelezana lakini si bora ufunguliwe. Haya, kwenye jicho hapa juu, utaka uone maono. Ukiangalia tumbo limepigwa mduara. Jamani vipi? Hapo imezidi Viti vya enzi. Sasa isitoshe tena. Kuna viti vya enzi, angalieni hata mapambo mengine mnavaa viunoni nyie, acheni. Si vibaya mtu kupendeza bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, wanawake wa Kiebrania walikuwa wanapendeza, au sio? Sasa siku hizi mtu anapendeza, anapiga mailizi mafundo fundo huku. Nilionaga zamani mtu mmoja ameanguka nikiwa mtoto mdogo, nikasema mafundo limama linene ting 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 ting. Lakini amepiga vikali. Hiyo sitasahau. Alidondoka sio ameteleza, sikumbuki vizuri. Yee, lakini ting ting ting. Nini? Haijatoka kwenye macho. Nilikuwa na miaka 6 7 hivi. Lakini nisikiaga ni irizi, kwa hiyo sijasahau. Unajua masikio hana geti. Kuna kitu umeona, yani siku nyingi ndio nikajuaga kumbe ndio irizi. Sio alikuwa mama yake nani, rafiki yetu sijui nani, hata sikumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wanaume wengine mnazo wengine mnafunga kwenye suruali, zichomeke. Sasa sijui kiti vya enzi vitatu vinakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kana Mungu naye atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zimekaliwa, zimeshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zionekane. Unasema ni nini hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika viti hivi kuna viti vya shetani. Viti vya shetani ni hivi, sikiliza. Ukisikia inaitwa Yesu badala ya Yesu. Wahubiri wengi wanaotumia wanaokwenda kuzimu wanasema Yesu. Ni agano lile, ana kiti cha shetani. Kuna viti vya kuzimu, kuna viti vya roho mchafu, kuna viti vya malaika wake shetani ambao ni majini mapepo. Pia kuna makerubi wake. Kuna viti vya wazee 24 wa kuzimu pia, naye alitengeneza hivyo hivyo. Kuna viti vya wachawi, kuna viti vya waganga wa kichawi, kuna viti vya serikali ya shetani na kuna viti vya upako wake. Sasa Unashangaa mtu ameenda kwa mganga mpaka amekuwa mbunge, mpaka amekuwa rais, mpaka amekuwa waziri. Si umeshasikia vitu hivyo? Usije ukasema ni jitihada zake. Amekwenda huko, wanakwenda kupewa viti vya watu walivyowanyang'anya. Sasa inakuja wapi shida? Akikosea masharti wanamla juu juu, lakini kabla hawajamchukua juu juu, leo wataachilia kila kiti chako. Atajua. Wewe umeshakuonaga mtu amefilisika pwa, labda amekwenda mtu kwenye maombi akakuta mali kuna Mungu, kiti kikatolewa, anapwaya, haheshimiki, asikiki. Hasa unakuta mtu mmoja ana viti vya watu 5,000, ataheshimiwaje? Hebu nikuulize. Bwana Yesu asifiwe. Tena unapewa viti vya simba wengine. Akipita mbele yako ni bosi, mnatetemeka bila hata hauna hata kosa. Anapita bosi. Tulia. Yeye ndiye atetemeke kwa sababu una ufalme wa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uje mtu akipita watu wanatetemeka. Kama kuna ufalme wa Mungu akipita mbele yako una matakataka yako ndio unatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waganga wachawi marufuku. Marufuku, niseme marufuku ili uelewe, kama uelewi namna zote mbili. Maana Kiswahili ni kigumu. Marufuku na marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watoto wa Mungu? Viti vya enzi, viti vya shida, viti vya vifungo, wanakukalisha kwenye magereza. Unatembea mwanadamu kama mwanadamu hivi, anasema ataenda wapi huyu, tuone atafika wapi. Kiburi chao leo ni hapo hapo. Unakwenda kama Mungu anavyotaka. Umesikia? Wangapi wamenielewa? Biblia inasema mtakaa na wafalme, si ndio? Yaani mtakaa na wabarikiwa na nyinyi mtabarikiwa. Lakini baraka inakuwa ni shida sana. Haki yako tutaitetea jioni ya leo. Lakini na wewe uachane na hayo mambo ya kutafuta tafuta viti vya kipepo. Natafuta mali. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta naambua mfanye ndugu yake awe kichaa kichaa. Umesikia? Utaenda utaenda, atafika mahali watakukula nyama wewe sasa. Unakuta watu wanatakiwa kupata vyeo kazini, wanaenda kutafuta viti kwa waganga. Hilo soko leo nalichoma moto katika ulimwengu wa roho. Maana tunakuwa na viongozi wa ajabu ajabu, wahubiri wa ajabu ajabu, mainjinia wa ajabu ajabu. Sasa Mungu atapeleka mkono wake wapi? Habarikie wapi wakati kuna viti vya enzi vya shetani jamani? Lazima mapigano yatokee hapo katikati. Yanapotokea mnapita wanafua Mungu. Takwenda kuangusha viti vya enzi vya shetani katika anga. Kumbuka Daniel alipoleta majibu, kuna enzi ilikuwa huko, ina maana ina kiti. Alipambana na ile enzi akashinda, akaleta. Haleluya. Daniel mwana wa Mungu, mtumishi kusoma kwenye Biblia, yule, sikiliza, alikuwa ameunganishwa na wafalme mbinguni. Kiti cha enzi hatikisiki. Sasa viti vya enzi vya shetani vilikuwa vinamtikisa, hakutikisika. Wakamtupa kwenye simba, simba kuja hata hajafungua mdomo. Ukiwa na Mungu mfalme wa wafalme, hakuna enzi yoyote itakayokuweza. Musa alikaa kwa Farao, ameua kwa Farao, akakimbia, maana ulikuwa ufalme wangemuua, na mkine walikuwa wanamtafuta. Mungu akamchukua. Haleluya. Wewe ni zaidi ya huyo mfalme. Akamtuma hapo hapo na kuambia wajafyata ngo. Acheni Mungu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Simama. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha Uzima wa milele katika kiti chako cha enzi mbinguni. Bwana Yesu, jioni ya leo naomba ukanitoe kabisa kwenye kila kiti cha enzi cha shetani, cha majini, cha mapepo na wale waliokaa kwenye kiti changu katika jina la Yesu. Jioni ya leo ukawaondoe, nirudi mahali pangu nikatawale. Amen.